Ndugu zangu wapendwa katika imani na wale ambao hawajaweza kubahatika kupata imani hii, nataka niweze kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni katika studio yetu hii ambaye tumeweza kujitoa kwa ajili ya kufikishia ulimwengu habari ya kweli ambao ulimwengu mahali kwingi haujaweza kuupata. Na haswa tuna ujumbe mwingi ambao tunazungumzia ama tunawakilisha kuanzia unabii wa Biblia, afya ya mwanadamu, na vile vile tunakabiliana na imani ya Kiislamu kwa ajili ya kuwafundisha ili waweze kujua ukweli, maana wanahitajika pia kwa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo karibuni sana. Asubuhi tuliweza kuwa na somo ambalo liliweza kuzungumzia habari za wanadamu kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na vile vile tukaweza kutia mtisha watu waweze kukubali injili ya kweli ambaye ni ya kutangaza ufalme wa Mungu na kuweza kuwadaa watu kwa ajili ya kuja kwake Bwana. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, nataka niweze kuwahimiza ya kwamba kazi hii ambaye ni ya kuhubiri ni kazi ambaye Mungu ametuita, sio kazi ambaye sisi tumejiita. Na tunapokuwa tunahubiri kuna changamoto mbalimbali ambazo tunapitia. Wakati mwingine unapata ya kwamba mumekosana na watu ambao unawahubiria, baada ya kuweza kuguza mahali ambapo wameweza kujificha katika uongo, basi inakuwa sasa ni changamoto kubwa. Unapata ya kwamba mwingine ni ndugu yako, mwingine ni rafiki yako, lakini wakati utakapomlinganishia kuhusu habari ya kweli, unapata ya kwamba amekasirika. Na utakapokuwa unaangalia kwenye mitandao, kuna watu ambao unapofundisha kitu, baadaye wanakuja na ghadhabu na hasira na fujo. Ni kwa sababu umeguza mahali ambapo wanaamini. Na huwa nasema sana ya kwamba kama kuna kitu ambaye inasababisha watu wakasirike, haswa ni wakati unapoguza imani ya mtu. Unaweza ukawa na mtu la urafiki, unaweza mkawa mnapendana na mtu, wakati ambapo mnapokula mnakula pamoja, hospitali mnaenda pamoja, duka mnanunua moja, lakini wakati utakapoguza imani yake, hapo ndipo fitina, hasira na jaziba itakapoanzia. Na Biblia, tunapokuwa sisi ni waumini wa Mungu na tumekubaliana na kile ambacho kiko ndani ya maandiko, ina maana ya kwamba lazima tuweze kuwa tayari kukabiliana na challenge hizo zote ambazo tunazipata, maana ni za muda kidogo, na wakati Mungu ataweza kutujalia kutoka kwenye dunia hii, basi wengine wataweza kuchukua ushukani na kuweza kuendelea. Na vile vile tunataka tuweze kuwaulizeni wasikilizaji ya kwamba muweze kujitoa kwa ajili ya kujifundisha namna ya kuweza kuwafikia watu ambao wamedanganywa. Sio Waislamu tu, bali ulimwenguni watu wamedanganywa, madhehebu fulani imedanganya watu, dini fulani zimedanganya watu, na ni lazima kuwe na watu ambao wana msimamo wa kusema kweli bila kuogopa. Maana tunaposoma kwenye Biblia tunapata ya kwamba Mungu mwenyewe ametaja jina usiogope kwa mara nyingi sana. Amesema usiogope kwa sababu nitakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo hakuna jambo la kufanya uogope, ingawa kuna wahubiri ambao wameshindwa kupenyeza ujumbe ambao Mungu amewajalia kwa sababu ya uoga ulio mbele yao. Utakapokuwa wewe ni mhubiri wa Mungu ambaye Mungu amekuteua, lazima kitu ya kwanza uondoe kitu inaitwa uoga, maana Mungu hajatupa roho ya uoga. Mungu hajatupea roho ya uoga. Ninataka niweze kusema na wewe ambao huwa unafuatilia mafundisho yetu, wakati ambapo unapotuona kila wakati tunapokuja kwenye mtandao, kuna vitu fulani fulani ambavyo tunahitaji. Tunahitaji maombi, ambao bila maombi yenu ni vigumu sana kufaulu. Lazima tuweze kuitana mbinguni, mahali ambapo msaada wetu utatoka.
Kwa hivyo tusaidie kwa maombi ukiwa mahali popote ulipo, maana wakati mwingine tunapatana na matisho na vitu fulani fulani ambavyo hata hatuwezi kuzielezea kwa mitandao kama hii. Lakini bado hatujavunjika moyo, tunaendelea kukasa mwendo, maana tunamwamini yule aliye mbele yetu alishinda, na sisi pia ambaye tunamfuata bado tutashinda. Si mwingine bali ni Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa ndugu zangu, nataka niweze kuarifu ya kwamba nyakati za mwisho kuna matokeo fulani fulani ambaye yanaendelea kutokea, ambayo kama watu hawatakuwa makini, kuna watu wengi sana ambao wataweza kuchukuliwa na dhoruba na misukasuko na tsunami ambazo yule mwovu shetani anaenda kuzileta. Wakati huu inawezekana ukapitia shida mbalimbali, wakati huu unaweza ukapitia vitu fulani ambavyo ninataka nikuhimize ya kwamba usije ukavunjika moyo, usije ukavunjika moyo, uweze kuendelea kukasa mwendo na umwamini Mungu ya kwamba ni muweza yote na ataweza kukujalia kuondoa milima. Na wakati ambapo nilipokuwa nikizungumzia habari za wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaan, pale katika barabara yao ya kuelekea Kanaan, walipokuwa wametoka Misri, jeshi ya Farao iliwafuata nyuma. Kwa hivyo wakati walipoangalia nyuma, walipata ya kwamba nyuma yao kuna jeshi ya Farao. Wakati walipoangalia kando na kando, walipata kuna milima, na mbele yao kulikuwa na bahari kubwa, Red Sea. Sasa walipokuwa wanaangalia nyuma na mbele, wanaona hakuna otherwise, maana jeshi ya Farao iko nyuma, mbele yao kuna bahari kubwa. Lakini kuna neno ambao Musa aliambiwa na Mungu ya kwamba waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Wewe nataka uweze kuweka wazo hili ndani yako ya kwamba wakati kulipokuwa na bahari kubwa Red Sea ambayo ilikuwa mbele yao na Mungu amewaambia wasonge mbele, imani kubwa ambayo inahitajika ni kwamba muamini Mungu ya kwamba anaposema songa mbele, haijalishi ni nini hicho ambacho kiko mbele yako. Haikumjalisha Mungu ya kwamba kuna Red Sea. Hapana, bali alimwambia waambie wana wa Israeli, alimwambia mtumishi wake Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa hivyo mimi pia nataka nikwambia kwamba hakuna jambo lolote ambao linaweza likaleta matisho mbele yako. Haijalishi ni mtu binafsi, haijalishi ni kikosi, ama kuna shida mbalimbali ambazo unazipitia katika maisha yako. Nataka nikwambie muamini Mungu aliyewaambia wana wa Israeli wasonge mbele, na mbele yao kulikuwa na bahari kubwa. Katikati ya hiyo bahari Mungu alitengeneza njia ambapo hawangeweza kufikiria ya kwamba katikati ya bahari kungekuwa na njia. Na kama Mungu hata kama hagetengeneza njia kando kando katikati ya bahari, bado wangepitia juu ya maji na hawangezama, kwa sababu Mungu hakuna jambo lolote ambao anaweza akashindwa. Na diposa ninapokuwa ninasoma Biblia inanitia moyo sana. Ninaona ya kwamba ingawa kuna wapinzani ambao wanapinga Biblia, lakini hakuna kitabu chochote ambacho kinaelezea vitu ambavyo unaona ziko na msingi kuliko Biblia. Kwa kweli vile unavyoniona hapa nikiwa na wenzangu ambao huwa tunao hapa, kwa kweli tumepeperusha ama tumeperusha vitabu, tumezifungua, tumezisoma. Qur'ani tumesoma tukirudia. Qur'ani tumesoma tukirudia. Ina maana ya kwamba hakuna karatasi ambaye iko ndani ya Qur'ani yenye hatujasoma. Na sio Qur'ani tu, hata vitabu zingine ambavyo vinaitwa hadithi za Mtume tumesoma, na vitabu zingine vidogo vidogo ambavyo vimeandikwa na maulama na wasomi wa Kiislamu tumeweza kuperuza, tumeweza kusoma. Lakini kuna jambo moja ambao hatujaweza kulipata pale. Hatujaweza kupata yale maneno ambayo tunayapata kwenye Biblia, yaani vitu ambavyo vilifanyika ambavyo tunaona kwa kweli si porojo, si makurupuko, bali ni vitu ambavyo vina msingi wake.
Katika habari hiyo ya wakati ambapo Musa anawatoa wana wa Israeli Misri, tunaipata ndani ya Biblia inavyoelezea jinsi ambavyo Mungu alikuwa nao moja kwa moja. Na wakati ambapo walipopita, bado kuna habari zingine tunazipata katika kitabu cha Yoshua. Unaposoma kitabu cha Yoshua kutoka 1 mpaka 6, tunapata ya kwamba kuna mto ambao ulisimama ili wana wa Israeli waweze kupita. Mto ukasimama, na ni mto mkubwa, ukasimama ili wana wa Israeli waweze kupita. Sasa miujiza hii ambaye tunaiona iliyofanyika wakati wana wa Israeli walipokuwa wanapita, nataka nikwambie ni fundisho kubwa kwetu ya kwamba huyo Mungu ambao ni Mungu wa wana wa Israeli, huyo ndiye Mungu ambaye anaabudiwa. Huyo ndiye Mungu ambaye ni wa kweli. Kwa hivyo nataka nikujulishe ya kwamba usije ukarudi nyuma, usije ukavunjika moyo, kasa mwendo, maana mbele kuko sawa. Kwa sababu gani? Tunaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaona ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na mwamba wa roho. Na mwamba wa roho alikuwa ni Kristo mwenyewe. Ingawa kwa ndugu zetu katika kibinadamu, habari za Yesu wakati alipokuwa hajafanyika mwili ni mteja, hawajui. Wao wanajua Yesu alipofanyika mwili, ndio nasikia wanasema ni kijana wa Mariamu, ndipo wanasema ni mtoto wa Mariamu, kwa sababu hawana habari za huyu Yesu wakati alipokuwa hajafanyika mwili. Wakati alipokuwa anawaongoza wana wa Israeli, alipokuwa anawaongoza wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani, na wakawa wanakunywa maji ambao Yesu mwenyewe ndiye aliyewapea. Wakati vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati walipowekwa kwenye tanuru ya moto na mfalme Nebukadneza, Yesu yule yule aliweza kuingia ndani ya ule moto, na wale vijana ambao walikuwa waaminifu hawakuweza kuungua, kwa sababu Yesu aliingia ndani ya moto na akazuia yale makali ya moto, na hakuna dhara lolote wale vijana walipata, kwa sababu Yesu aliwatetea. Yesu alikuwa pamoja nao. Lakini Muislamu habari kama hizi hajui. Maana yeye anajua ya kwamba Yesu alipofanyika mwili akazaliwa na Mariamu, hapo tu ndipo anajua. Kwa hivyo anaweza akamhesabia miaka, anaweza akajua Yesu alikuwa na miaka ngapi, lakini yule ambaye anamfahamu Yesu anajua ya kwamba Yesu hawezi ukaweza kumfanyia hesabu ya miaka, maana miaka yake haihesabiki. Kwa nini? Alikuwepo hata kabla ya ulimwengu huu kuumbwa. Kwa hivyo huyu ambaye tunaona aliweza kuwatetea waumini, wateteji wa ukweli, basi huyo ndiye tunayemwamini tukiwa pamoja na wewe msikilizaji na mtazamaji, wewe mwamini, na hakuna siku utaregret. Lakini wakati mmoja mtu anaweza akaangalia akaone ya kwamba ati mimi wacha nimkane huyu Yesu ili niweze kupata faida fulani ya kidunia. Badala upate faida ya kidunia, nataka nikuambie utaweza kupata maangamizi makubwa, maana huko nje bila Yesu hakuna usalama. Na mimi huwa nafananisha na nchi ambazo ziko duniani zenye zimemkana Yesu. Wewe ziangalie, uangalie mahali ya kwamba kuna nchi ambaye imemkana Yesu, haimtaki Yesu kabisa. Utakapoenda kuwahubiria habari za Yesu wanakataa. Wewe niambie kuna amani gani katika hizo nchi? Kwa sababu wametoka nje ya Kristo, wametoka nje ya Yesu. Kwa hivyo Yesu ndiye mfalme wa amani. Utakapokuwa unasoma kitabu cha Isaya 6 mstari wa 9, inasema ya kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na tumepewa kijana mwanaume ambao jina lake litaitwa Mfalme wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Kwa hivyo mfalme wa amani si mwingine bali ni Yesu mwenyewe ambaye ndiye mfalme wa amani. Mahali popote ambapo mtu amemkubali Yesu, basi hapo ndiyo mahali ambapo kuna amani tele. Lakini wale ambao wanamkataa Yesu, hata wajaribu kiasi gani kujifanya ni waumini, bado inabakia kwamba hakuna amani. Kwa hivyo ninataka niweze kuwapea mutisha ni ya kwamba muweze kusimama pale pale, kwa sababu Biblia iko clear, inasema Yesu aliongea na akasema, mimi ndimi njia, Kweli na uzima. Hii ni swali ambayo Waislamu wameshindwa kujibu katika mihadhara yote ambayo tumefanya na Waislamu. Wale ambayo wanafuatilia mihadhara yetu katika Biblia Nuru ya Dunia, katika ule mtandao wa YouTube, huwa tunaweka zile video pale ndani katika huo mtandao. Ukiandika kwa YouTube Biblia Nuru ya Dunia, utaweza kufuatilia mijadala ambayo tumefanya na Waislamu moja kwa moja. Lakini tumewahi kuwauliza Waislamu katika Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, kuna andiko lolote linasema Uislamu ni dini ya kweli na uzima? Maana jina dini lina maana ya kwamba ni njia, maana dini ni Kiarabu. Inapotoka kwenye Kiarabu inakuja kwa Kiswahili inageuka inakuwa njia. Ndio unaona katika Qur'ani 6 mstari wa 26 Waislamu wanasoma andiko hilo ya kwamba Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka kwa mujibu ya Waislamu. Lakini Uislamu sio njia ya kweli na uzima. Bali Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hili haliwezi likapingika, maana limeandikwa. Na unapowauliza Waislamu andiko kama hilo kwenye Qur'ani ama kwenye hadithi za mtume wao, hilo andiko hawajawahi kutoa na hawatawahi kutoa. Sasa ile andiko ambao mimi nimeona Waislamu wakilitoa kwa muda mrefu sana tangu nianze kuwahubiria ama kujadiliana na wao, unasikia andiko lao lenye wanalitoa ni Qur'ani 3 mstari wa 19. Habari andiko hili utakapokuwa unalisoma unapata ya kwamba kuna juzi ambao nimemsikiliza Mwalimu Dundi akasema ya kwamba amesilimu kwa sababu amepata andiko kwenye Qur'ani ya kwamba Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ninaposoma ile Qur'ani sipati hilo jina. Hilo jina nalipata likiwa kwenye mabano, kwa maana limeongezwa. Hakuna andiko kwenye Qur'ani Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna. Hakuna andiko kama hilo. Na likitolewa leo ya kwamba Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Hiyo Qur'ani 3:19 imeongezewa jina haki, haiko kwenye Qur'ani. Ni vitu za kuongezewa na watu. Kwa hivyo ili iweze kuteteeka ama ili dini hii waweze kuitetea, lazima waweze kuongezea vitu, lazima waweze kuongezea vitu ambavyo vitaweza kusababisha ionekane ikiwa na face angalau nzuri. Lakini sasa mimi nataka niulize hivi, katika Yohana 14:6 hakuna kachumbari inaongezwa, hakuna roiko inaongezwa, pale iko clear. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Upende usipende, Yesu ni njia. Useme ya kwamba ati wewe hiyo dini yenu ni mtu. Ni mtu. Lakini Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia. Hakuna mwingine amewahi sema vitu kama hizo. Yesu ndiye njia na sio njia tu, kweli na uzima. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, mnaponisikiliza wakati wa leo nikiwaletea habari hizi, ni ya kwamba ninakutia moyo ya kwamba kwa Yesu ndiyo kuko salama. Kwa Yesu ndiyo kuna ukombozi. Kwa Yesu ndiyo kuna tumaini. Wakati ambapo nimekuwa nikisoma Qur'ani, hii Qur'ani kwa kweli nimeisoma. Usione ya kwamba leo ninaishika Qur'ani kwa hivi na mkono ukafikiria ya kwamba sijaisoma. Hii Qur'ani nimeisoma kuanzia kwa gamba hili mpaka kwa gamba hili. Lakini kuna jambo fulani ambalo nataka muweze kulijua wapendwa. Hii Qur'ani, maneno fulani fulani ambayo nimeyapata ndani ya hii Qur'ani yananionyesha ya kwamba Waislamu ambaye tuko nao leo Kenya wamekosea mno kufuata Qur'ani. Kwa sababu gani? Hii Qur'ani ni kitabu ambacho uteremsho wake ama yule aliyeteremshiwa ni Mtume Muhammad. Ni Mtume Muhammad. Na huyu Mtume Muhammad ni Mwarabu aliyeteremshiwa, ni Mwarabu.
Na hakuna nabii mwingine yoyote aliyeteremshiwa vitabu vya Mwenyezi Mungu ama kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa lugha ya Kiarabu. Ni huyu mtume peke yake. Sasa utakapokuwa unaona, unapata ya kwamba anaongea na Waarabu, anaongea na Waarabu. Sijaona mahali popote Muhammad anaongea na Wakikuyu ama anaongea na Wagiriama ama anaongea na Wasomali, sijaona. Kitu ambaye ninaona Muhammad anaongea na Waarabu tu. Hebu sikiliza andiko kama liko hapa. Kuna andiko liko hapa katika kitabu cha Qur'ani. Katika Qur'ani 43 mstari wake wa pili. Inasema hivi 42, wacha tusome 42 mstari wake wa pili. Inasema hivi. Anasema kwa yakini tumeteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa, bila shaka sisi ni waonyaji. Ninaposikiliza hapa naona na kwa kweli wanadai ya kwamba kuna baadhi wanasema kwa yakini tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Kwa hivyo hata haikuteremshwa mchana. Qur'ani yenyewe imeteremshwa usiku. Usiku. Wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba wana wa nuru ni wa mchana. Kwa hivyo hii Qur'ani kwanza imeteremshwa usiku. Sijui kwa nini Allah hakuteremsha Qur'ani mchana. Aliteremsha tu usiku, lakini haina hoja. Lakini kitu ambaye ninakuwa naangazia sana ni ya kwamba aliwateremshia Waarabu. Aliwateremshia Waarabu. Hebu tuweze kuona 42 mstari wa 3 kama itaweza kutusaidia katika hiyo hoja. 41:3. Sijui kama ni hiyo, lakini wacha tuweze kuangalia. Inasema, na hiki ni kitabu kinachopambanuliwa vizuri kabisa aya zake, na ni kisomi kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu kwa watu wanaojua heri yao. Hapa anasema ya kwamba Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Sasa kama Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, kwa nini ikateremka kwa lugha ya Kiarabu? Ndio swali. Maana leo utapata kuna Wakikuyu ambaye wanafuata Qur'ani, kuna Wagiriama wanafuata Qur'ani, ambaye badala waweze kuelewa Qur'ani sasa imebidi wakachanganyikiwa mara mbili. Ndio unaona ya kwamba sasa tuko na Waislamu ambao hawajui Qur'ani kwa sababu lugha yenyewe hawaielewi. Lugha yenyewe hawaielewi. Kwa sababu hawaielewi, sasa imebidi waibe kama nyimbo tu. Sasa katika hii Qur'ani nasema bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu. Sasa wakati ambapo Qur'ani inaposema ya kwamba iliteremka kwa lugha ya Kiarabu ili tufahamu. Sasa mimi Mkikuyu kwa kweli, hata ujaribu kunifundisha Kiarabu saa hii ndio nisome Qur'ani, unafikiria nitajua hii Kiarabu ya hii Qur'ani miaka ngapi? Si nitakufa bila kujua. Lakini wale Waarabu, maana waliteremshiwa kitabu na yule ambaye aliyowaturumishia na si Mungu. Sasa mimi nataka niseme ya kwamba Waislamu ambao tuko nao Kenya ni Waislamu waliopotea. Na ukiwapata utapata kweli wamepotea, kwa sababu hata hawajui kujadili. Mjadala wao ni wa matusi. Hata ukiwapata kwenye comment, wakati ambapo unapofundisha jambo fulani, wanakuja kucomment pale chini, wanakurupuka matusi. Na ndipo jana nikasema Muislamu na matusi, wakati Muislamu anapotusiana ndipo tunajua ni Muislamu, na haiwezi kafanya tushangae kwa matusi yake. Maana leo unataka kuniambia umbwa ikibweka utashangaa? Huwezi kushangaa kwa sababu nature yake ni kubweka. Hiyo ndio asili ya umbwa. Lakini kama umbwa itaongea, basi hapo ni mshangao mkubwa. Maana hiyo sio nature ya umbwa kuongea.
Kwa hivyo Muislamu kama yeye ni kazi yake ni kutukana, basi hiyo ni nature yake ya kutukana, basi sisi hatuna shida. Na ndio naona katika matusi ya Waislamu kule chini hatuwezi tukajibu. Tunajibu Muislamu ambaye anakuja na utaratibu, ambaye anataka kujifundisha, huyo ndio unaona ya kwamba tunaweza tukaongea na yeye. Lakini mwenye kukurupuka matusi unaona tunamwacha tu, anaongea baadaye anamaliza, na wengine tunawablock kabisa kwa sababu ya wanaongea vitu zingine ambazo ni za aibu kabisa. Kwa hivyo Waislamu ambaye tuko nao Kenya ambao si Waarabu, mimi ningetaka niweze kutoa changamoto kwao. Waislamu msio Waarabu, mnasoma Qur'ani kwa mujibu wa hoja ipi? Maana hii Qur'ani iliteremshwa kwa Kiarabu ili wafahamu. Sasa nyinyi wa Kikuyu, wa Giriama, wa Somali, muliambiwa na nani mfuate kitabu cha wenyewe? Maana hiki kitabu si cha watu wengine, ni cha Waarabu tu. Na anasema ya kwamba katika hii Qur'ani 6 mstari wa 92 anasema yule aliyempa kitabu hiki, maana hiki kitabu ni cha nabii mmoja Mwarabu, hakuna nabii mwingine kitabu chake kiko hapa ndani, hakuna. Isipokuwa ndani ya kitabu hiki utasikia wanasema Musa alipewa Torati, Daudi alipewa Injili, tunaamini manabii waliotangulia, hiyo ndio utapata hapa ndani. Lakini hauwezi ukapata Torati hapa ndani. Na kama Torati iko hapa ndani, Waislamu mnaonisikiliza, ninaomba amri 10 za Mungu alizopea Musa katika Torati huwezi kuzipata hapa. Hakuna amri 10 hapa. Biblia peke yake ndiyo iko na amri 10 ambazo ziliandikwa na kidole cha Mungu, lakini kwenye Qur'ani amri 10 hakuna. Na ndio nikasema ya kwamba huyu mtume Mwarabu aliyeteremshiwa kitabu hiki na yule aliyemteremshia, maana si Mungu aliyemteremshia. Kwanza tuelewane hapo. Lakini kusudi la kuteremshiwa kitabu hiki hakuteremshiwa kikuje Kenya. No, kuja Kenya, hata serikali ya Kenya inatakikana kama inawezekana hiki kitabu kipigwe marufuku. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikaenda bunge leo nikaambiwa niweze kupitisha mswada fulani. Ninaweza nikasimamisha hoja ya kwamba Qur'ani imekuja Kenya kinyume na sheria ya Qur'ani yenyewe. Na wakati labda ikue Kenya, lakini ikue kwa nyumba za Waarabu tu, isije ikatoka nje ya nyumba ya Waarabu. Na mimi sasa nasema ondoa Qur'ani karibu na watoto. Kama vile unaona dawa zinaandikwa, dawa yenye wewe unaenda unaambiwa uweke hii dawa bali na watoto. Na mimi nawaambia wekeni Qur'ani bali na watoto. 6:92 inasema hivi, na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili uwaonye watu wa mama wa mji Maka na watu walio pembezoni mwake, ndio maana tukakiteremsha. Sasa leo wewe Mkikuyu, wewe Mgiriama, wewe Msomali, wewe ni wa Maka ama uko pembezoni mwa Maka? Ninajua saa hii utakurupuka hapo chini 42:7 Qur'ani ya kwamba Maka iko katikati ya ulimwengu. Hata mtoto mdogo wa standard 5 hawezi akakubali Maka iko katikati ya ulimwengu. Urongo mtupu. Kwa hivyo leo mimi natangaza kwa watu ambao wanaweza wakanisikiliza ya kwamba Qur'ani sio kitabu ambacho kinaweza kikasaidia mtu mwingine yoyote isipokuwa Waarabu, maana Waarabu ndio waliteremshiwa. Na ndio napata ya kwamba kuna vitu mbili ziko hapa ndani. Wanasema ya kwamba kinaonya. Unaona eh? Lakini tunapoingia kwenye Biblia, Biblia unapata ya kwamba inafundisha, inaonya watu makosa yao, inawahekimisha watu ili waweze kupata wokovu. Lakini Qur'ani hayo masuala yote haijui. Kwa hivyo hii Qur'ani, wapendwa, ni kitabu ambacho kiko na dosari. Maana ukiuliza hii Qur'ani mwanadamu aliumbwa namna gani? Hii Qur'ani itakwambia mwanadamu aliumbwa kwa matope yaliyofunda tena meusi. Sasa kama nyinyi Waislamu ndio mliumbwa kwa matope iliyovunda yenye kutoa harufu, Wakristo hawajaumbwa kwa matope ya namna hiyo.
Ndio maana wengine wamevunda akili.
Ndio naona wengine wamefunda akili.
Wakiongea tu wanakurupuka tu matusi. Waislamu changamkeni, tuko tayari kujadiliana na nyinyi. Walimu wenu wametukibia. Kama walimu wenu wametukibia, sasa sijui Waislamu ambao si walimu sasa mtaenda wapi? Maana walimu wenu sasa wako bioni kutukibia, baada ya kuona ya kwamba hoja ambazo tuko nazo zimewalemea walimu wenu. Mimi kuna mmoja nataka, na kama kuna mtu ambaye anaweza kunishikanisha na mwalimu mmoja wa Kiislamu anaitwa Mazinge kutoka Tanzania, mimi ningeomba kufanya mjadala na Mazinge wa Tanzania, wanamuita Babu, kwa sababu hawa ni walimu ambao wanatumia hoja dhaifu sana kwa ajili ya kuwadanganya watu, na ndio nikaandika mada pale ya kwamba uongo katika Uislamu. Waislamu hakuna Uislamu bila uongo. Uislamu umejengwa katika misingi ya uongo. Kwa mfano, Waislamu ukiwauliza leo ya kwamba Adamu alikuwa wa dini gani, wanakwambia Adamu alikuwa Muislamu. Lakini unaposoma Qur'ani unapata ya kwamba Muislamu wa kwanza ni mke wa Muhammadi. Sasa inakujaje tena Adamu akawa Muislamu? Baadaye wanasahau, wanasema ya kwamba kila mtu anayezaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Sasa Adamu alizaliwa na nani ndiye akuwe Muislamu? Sasa ndio nikaweka mada pale ya kwamba Uislamu na uongo, yani Uislamu umejengwa katika msingi wa uongo. Vitabu hizi za Kiislamu utakapokuwa unazisoma unaweza ukapata vitu zingine ambazo ni za ajabu ajabu. Kwanza kitabu hiki kuna mahali ambapo nilienda kusomea, alafu nikapata vitu zingine ambazo ni za uongo kabisa, ambapo kama ingewezekana hata ningeweza kuwasomea. Ndio nikuonyeshe uongo katika Uislamu. Uongo katika Uislamu. Kuna mada fulani hapa inasema ya kwamba kumuigilia mke. Sasa hii kuna mahali fulani hapa niliweza kusoma, waacha niweze kuangalia alafu nikusomee tu saa hii usikie vitu ambavyo ni za ajabu katika mafundisho ya Uislamu. Haya, sikiliza. Kama wewe utapata hii ni kweli, wewe uniambie ni kweli ya namna gani hii. Inasema hivi. Wacha niweze kuangalia kama nitaweza kupata hadithi hiyo. Iko hapa. Haya, mimi nataka nisome hiki ni kitabu cha Waislamu hiki. Kinaitwa Ukweli Mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili, yani juzuu ya kwanza na ya pili. Sasa mimi nataka nisome hadithi ziko hapa. Na ndio nikasema Uislamu umejengwa katika uongo. Sikiliza. Anapoigilia mmoja wenu mkewe, anapomuigilia mmoja wenu mkewe, basi asitazame kwenye tupu, kwani inaridhisha, inasababisha mtoto kuwa upofu. Na wala msisidishe maneno mengi wakati wa kuingiliana, kwani inaridhisha mtoto kuwa bubu. Sasa mimi nataka uniambie hii ni sayansi ya wapi? Ya kwamba wakati mnajamiana na mke wako msije mkaongea, mjamiane kama mmenyamaza kabisa. Wakati mtakapojamiana na mnaongea, mtoto wenu mtakaye mzaa ni bubu. Sasa wewe Muislamu, naomba unifafanulie ama uweze kunifahamisha ya kwamba inakujaje ya kwamba utakapokuwa unaingiliana na mkeo, ya kwamba mtakapokuwa mnaongea mambo mingi wakati wa kuingiliana ama wakati wa kujamiana, mtoto anakuwa bubu. Hii kama si bwebwe, mimi sijui ni nini. Sasa hapa inasema hivi, anayewacha kusema bismillahi lahamani lahim katika kuingiliana, basi shetani anakuwa mshirika mwenzake katika watoto. Yaani kama hautasema bismillahi wakati wa kuingiliana, basi shetani anakuwa pamoja naye wakati mnapoingiliana hapo. Sasa mimi wakati ambapo ninaposoma vitabu vya Kiislamu, kuna mambo mengi ambaye hata nimejitahidi sana kusoma hiyo Kuna mambo mengi sana yako katika hii vitabu hauwezi ukasema. Na ndio nikakwambia vitabu vya Uislamu weka bali na watoto, weka bali na watoto. Sasa Wakristo ndugu zangu ambao mnafuatilia koramu hii, ambao mnafuatilia mtandao huu, tumejitolea kusema kweli, liwe liwalo, haturudi nyuma. Matisho ikuje, bado tutaendelea. Hakuna sababu ya kufanya sisi turudi nyuma. Na tunaomba Waislamu msije mkakuwa wenye maneno mingi. Tunaomba mkubali kukabiliana na sisi kwa hoja. Msimame kidete kwenye mimbari, kwenye majukwaa, mulete hoja, tulete hoja, muone kana kwamba Uislamu hautafifia, utazikwa kabisa, utasahaulika. Kama vile tulivyosoma hadithi fulani hapa ambaye sijui hiyo kitabu kiko hapa, ya kwamba hata Mtume Muhammad alijua ya kwamba Uislamu utadhoofika, Uislamu utakwisha, hautabakia kwa sababu Uislamu umejengwa katika msingi wa uongo. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, wakati ambapo tunaposoma Qur'ani tunaenda kupata uongo mwingi. Kwa mfano, unaposikia Qur'ani ikisema ati ya kwamba Mungu hana mwana, baadaye walikuja wakasahau, wakasema ya kwamba watoto wa viumbe vyote ni watoto wa Mungu. Kuna kitabu kiko hapa ambaye nilikuja kugundua ya kwamba kinasema ya kwamba viumbe vyote ni watoto wa Mungu na vimeandikwa na Waislamu. Na baadaye ndio walisema ya kwamba ati hao hao ndio walisema ya kwamba ati Mungu hana mtoto, ati kwa sababu hana mke. Sasa unawezaje kuja kutuambia kwamba Mungu hana, ati Mungu hana mwana ati kwa sababu hana mke, na ukafikiria kwamba hiyo ni jambo ambao litawafanya watu ambao wana akili zao wakubali? Wewe unaweza kuniambia leo hata ya kwamba Mungu hana mwana kwa sababu hana mke? Hiyo ni jambo ambaye hata naweza kuona kama kuna kitu nasema kweli. Kuna jambo fulani nilikuwa nataka nilisome hapa ambao linasema ya kwamba viumbe vyote ni wana wa Mungu. Wamesahau wenyewe. Wamesahau wenyewe. Nafikiri iko kwa hiyo Ukweli Mwaminifu kitabu ya 3 na ya 4 ambayo inasema ya kwamba viumbe vyote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Waislamu, hiyo nafikiri ni mpya kwenu. Hiyo ni mpya kwenu. Vitabu zenu tu zinajikoroga zenyewe. Lakini kitu ambaye nitakapokuwa ninafundisha mada ya wana wa Mungu nitaweza kuitumia hiyo. Nitaweza kuitumia hiyo maana sina muda wa sahihi wa kuitafuta hiyo hadithi. Lakini kitu ambaye nataka niweze kuwafahamisha ni ya kwamba hakuna ukweli wowote ambao uko ndani ya Uislamu wakati ambapo wanakataana na vitabu ambavyo vilitangulia. Elimu ya Uislamu ni elimu mpya, kwa sababu hakuna nabii ambaye amewahi kusema Mungu hana mwana. Ni uongo tu wa Uislamu. Uongo ambaye Waislamu wanautumia kwa saa hii ni uongo mbaya ambao sasa Wakristo na waomba kila Mkristo aweze kuamka usingizi, tuweze kukabiliana na hii dini ya Allah, kwa sababu hii dini ya Allah ni dini mbaya sana. Wakati ambapo watoto wetu wanapoingia kwenye dini hii ni ya kwamba wamepotea, wamepoteza uzima wao na ni vibaya mno. Kwa hivyo tukabiliane na dini hii kwa kivyo vyote kile, na ninajua ya kwamba itaangamia hii dini. Haina msingi wowote, haina mizizi. Ni dini ambayo imejengwa tu juu ya hewa, juu ya uongo mdogo tu ambao tukiweza kusimama mahali ambapo ni pakweli kabisa kidete, hii dini inaporomoka vibaya mno. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kristo, ningetaka nisikie kama kuna mtu aliye na swali. Naomba pale ndugu yangu uende uangalie pale kama kuna mtu ana swali, ningehitaji niweze kujibu maswali ambaye ataweza kuulizwa. Kwa hivyo niko hapa na niko kidete. Kama kuna mtu ana swali aulize. Muislamu, uliza swali ya msingi, wacha matusi, uliza swali ya msingi. Kuna swali yoyote ambayo inaulizwa?
Hakuna swali isipokuwa mtu mwenye anaitwa Isa Kandolo anasema unakimbiwa kwa sababu elimu yako ni kubwa kuliko wanaokimbia, maana hujui mjadala ila matusi tu. Sasa utajadiliana na wasomi gani? Maana msomi hatukani hovyo kama wewe brother.
Sasa ngoja hapo. Isa Kadoro, ni vizuri mno kwanza niligoja maneno kama hayo. Vitabu vya Uislamu Sijawahi kutukana mtu nje ya vitabu za Uislamu. Ninasoma vitabu vya Uislamu ambavyo nyinyi mkisikia hayo maneno mnaita matusi. Kwa mfano, ninaposoma hizi vitabu za Uislamu zinasema mnapulizwa. Kama mnapulizwa na shetani, mimi ndio niliandika. Kama wewe unapata ya kwamba vitabu vya Uislamu vinawatukana, toka Uislamu, Isa Kandolo. Si ati ya kwamba leo nikwambia ya kwamba katika mapua ya Waislamu, katika mapua ya Waislamu, kama hautaki kusikia vitu kama hizo, wewe toka Uislamu. Ya pili, sheria ya Kenya inasema ukimtukana mtu unahitajika kufunguliwa mashtaka. Mimi ninahubiri hadharani, ninaweka mahubiri yangu kwa mtandao. Sasa kwa nini msichukue ushahidi muende munistaki? Mimi niitwe kotini, nimewatukana Waislamu, lakini hamwezi mkafanya hivyo, maana nimetoa ushahidi. Kwa hivyo Isa Kado, mimi siwatukani Waislamu, lakini nasoma vitabu vya Waislamu ambavyo vinawatukana nyinyi. Kama zinawatukana, tokeni Uislamu, maana ni maneno ya Uislamu. Basi hiyo ndio jibu yangu kwa Isa Kando. Kuna mwingine ako na swali?
Hakuna mwingine bali kuna mtu anaitwa Vini Ayuda anasema, Francis Ndasha, usiseme dini ya Allah bali ni dini ya Muhammadi. Ni maoni,
Ni dini ya Allah na Muhammad wake, maana Muhammad ametumwa na huyo Allah. Na anasema hiyo dini ni ya Allah, ya mtume ni ya Allah. Muhammad anasema dini hiyo ni ya Allah. Kwa hivyo Allah pamoja na mtume wake ndio wenye dini ya Kiislamu. Kwa hivyo Muhammad alipewa hiyo dini na huyo Allah. Kwa hivyo basi Uislamu sio dini ya Mungu wa kweli, bali ni ya Mungu wa uongo pamoja na mtume wa uongo walio ndani ya Uislamu waukibie Uislamu kabla siku ya kiyama haijafika. Isa Kado ana neno lingine anaweza kasema.
hajasema kitu, bali kuna mtu mwenye amemjibu anaitwa Charles Joseph. Ni kama sasa Isa Kandolo anasema sisi ndio hufanya mjadala na yeye tunamjua vyema. Bado anasisitiza hiyo neno ya matusi.
Sasa ile kitu ambaye Isa Kado anatakikana afanye ni ya kwamba mahubiri yangu inakuwaga kwenye mitandao, si mahubiri ambaye ninahubiri alafu ninaenda ninajificha, iko kwenye mtandao. Sasa wewe unapodai ni matusi, matusi ni nyinyi mnadai ni matusi, lakini kwangu mimi sio matusi, ni ukweli ulio ndani ya vitabu za Uislamu. Sasa kwa mujibu wa Isa Kando ni matusi kwa kweli, kwa mujibu wako, lakini kwa mujibu wangu mimi ni vitabu vyenu huwa nasoma, na hiyo ndio inayowalemea, na baada yake mnaita matusi. Sikiliza, katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 10, nataka niweze nikuonyeshe ya kwamba sio mimi peke yangu utaniambia hivyo. Yule ambaye aliambiwa hivyo mbele yangu anaitwa Yeremia. Anasema hivi katika Yeremia 6:10, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama sikio lao halikutahiriwa wala hawawezi kusikiliza. Tazama neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Kwa hivyo Kadoro si mpya kusema umetukanwa. Hata Yeremia aliambiwa anatukana, na ni neno la Bwana anawapea. Toka katika Uislamu ndugu yangu, maana utakapokufa ukiwa Muislamu utakuwa umeangamia milele na milele. Kwa hivyo usije ukasema mimi nawatukana, mimi nawasomea vitabu zenye hamsomi kwa msikiti, mimi nasisoma hadharani. Kama zinawatukana, hameni Uislamu mchana kama jua linawaka. Kuna mwingine naongea?
Hakuna, bali ni Charles Joseph ndiyo anarudisha, anasema Isa Kando, ila si ujumbe unakufikia. Mfano tusi gani alilotukana hapo akisema Mungu kuwa na mwana hadi awe na mpenzi?
Hey. Tena Waislamu ndio wanamtukana Mungu, kwa sababu wanasema yule anayesema Mungu ana mwana ate ni kafiri. Tunaposoma kwenye Biblia tunapata ya kwamba Mungu anasema Yesu ni mwanangu. Sasa kama yule anasema Mungu ana mwana ni kafiri, sina maana ya kwamba hata Mungu wetu anamuita kafiri. Wakati Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, sina maana nyinyi Waislamu mnamuita kafiri. Kwa hivyo sisi tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, si mnatuita kafiri, lakini sisi tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa hoja, hatuwezi tukawatukana. Lakini hoja zetu kama mtaziita matusi, basi ni sawa, ina maana ya kwamba mmesarenda. Na ndio naona ya kwamba hakuna Muislamu anaweza kubaliana na mjadala wangu ama mjadala wa kikosi ambaye kinanifuata nyuma. Ni ya kwamba tunasema ukweli vile ulivyo, hatuwezi tukapaka uongo mafuta, iwezekani hiyo. Kama ni ukweli, kama ni vitabu visomwe. Tukishamaliza Basi tunaongea mambo ingine, lakini kama ni maneno ya Mungu hakuna mchezo. Vitabu visomwe vile vilivyo. Kuna ingine?
Hakuna ingine.
Basi kwa hivyo Mungu awabariki na asanteni.